Mara baada ya serikali kuweza kuruhusu maandamano ya amani yaendelee kufanyika nchini kupitia vyama vya siasa vyote vinavyohitaji kuweza kuandamana, basi vinaruhusiwa kuweza kuandamana, ambapo hii imedhihirishwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuweza kuhakikisha wao wanafanya maandamano ya amani kabisa ambayo yanashinikiza serikali kwenye vitu ambavyo wao walikuwa wamevitaja. Miongoni mwa vitu hivyo ni pamoja na ugumu wa maisha, miswada mitatu ya sheria pamoja na katiba mpya ambayo ni ya mwaka 1977. Na ikumbukwe hivi karibuni mwezi huu wa pili wameweza kuhakikisha wanafunga mjadala wa maandamano kwa awamu ya pili, ambapo yataanza tena awamu ya tatu kule mkoani Mtwara, ambapo rasmi kabisa wataweza kuhakikisha wanafanya hayo maandamano ya amani na wataendelea pia kufanya maandamano ya amani ambayo kila siku wao wamekuwa wakiwaza kuendelea kufanya maandamano, ambapo maandamano hayo yalikuwa yamezinduliwa ama kutangazwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023, ambapo alitangaza tarehe 24 mwezi wa kwanza kutakuwa na maandamano ambayo yatazinduliwa katika jiji la Dar es Salaam, na rasmi yalizinduliwa katika jiji la Dar es Salaam. Baada ya hapo akatangaza kwamba katika majiji matatu kwenye mwezi wa pili awamu ya pili basi yatakuwa ni maandamano. Wakaja na majiji hayo ambapo rasmi waliweza kufanya hayo maandamano. Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema serikali yake imetoa mazingira mazuri kwa vyama vyote vya siasa nchini kufanya siasa kwa uhuru bila kuangalia kama njia ya kuboresha na kukuza demokrasia. Msikilize hapa na mtazame hapa Rais Samia akiwa anazungumzia kuhusiana na maandamano ambayo vyama vingine kama vinahitaji kuweza kuandamana basi vinaruhusiwa.
Kuhusu siasa, tunaendelea kuimarisha uhuru wa kujieleza na kuhamasisha siasa za kistaarabu na zinazolenga kuleta maendeleo ya watu. Tunasisitiza kustahamiliana na kuzingatia sheria ili siasa zetu kisiwe chanzo cha mitafaruku au machafuko. Vyama vya siasa vinaendelea kufanya shughuli zao kwa uhuru kabisa. Wanaotaka kuandamana tunawaambia ingieni barabarani, tutawalinda. Wanakwenda we mpaka wakichoka wanakokwenda, wanafika wanafanya yao, haya tawanyikeni, wanatawanyika. Wanaotaka sio kufanyaje, tunawaruhusu. Mtu anatamani kusema, tunaambia kiwanja hichi hapa, jukwaa hili hapa. Anasema we, akimaliza yashuka baba, nenda zako, anaenda zake. Kwa hiyo tunaendelea kutoa uhuru kwa watu kufanya siasa zao.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.